Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Nikimzungumzia Mbosso ni wengi kabisa mtaungana na mimi kwamba ni mmoja ya vijana ambao wanajitahidi sana kuhakikisha wanapambana kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Of course ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Of course sijui kwa nini, yani ukishaingia katika team au management ya WCB ni lazima uwe mkubwa. I wish hata leo Diamond akisema atamsaini mtu yoyote yule, of course ni lazima kabisa atakuwa mkubwa na ataweza kutoboa ozone layer. Sasa ndicho kinachotokea kwa Mbosso Khan ambaye kiukweli mwanzoni ilikuwa ni kama utani, kijana ambaye aliweza kutokea katika maisha magumu, kupambana kwa hapa na pale. Of course baada ya moto kuweza kuvunjika ilikuwa ni changamoto sana, watu walipalanganyika na Mbosso aliweza kurudi kwao Kibiti, na of course maisha magumu na nini. Tuliweza kuangalia nyuma kidogo maisha ya kwao na nini, nyumba ya udongo na vitu kama hivyo, hali ambayo kiukweli ilikuwa inakatisha tamaa kabisa. Na of course hata yeye ilifikia hatua akasema kwamba nimekata tamaa na siwezi tena, ngoja tu nikae huku nishughulishe na vilimo na nini na vitu kama hivyo. Lakini Rayvanny kwa mara nyingine, kwa sababu Mbosso kipindi yuko ya moto ndo alifanya connection ili kuweza kuingia Wasafi. Wakati Mbosso anashuka chini na kukata tamaa kabisa kusema siwezi, Rayvanny akamshika tena mkono na kusema inawezekana, we ni msanii mzuri na hebu ngoja tuone ni jinsi gani tunaweza tukafanya maisha yako yakabadilika. Of course akaja mjini, lakini matarajio yake ilikuwa ni kufanya kazi na kuweza kuingia sokoni kwa haraka. Lakini wakati anasainiwa WCB, ni moja ya wasanii ambao walichukua muda mrefu sana kutoka, yani muda mrefu sana kuweza kuwa release mbele za watu. Kwa hiyo alirekodi nyimbo nyingi na akatumia muda mwingi kuweza kukaa mpaka yeye mwenyewe akasema jamani, nitatoa lini na vitu kama hivi hapo. Lakini kama bahati tu Queen Darleen ambaye of course ni dada yake na Diamond, licha kuwa dada yake na Diamond ni msanii pia ambao of course ni mkongwe, ameanza muda mrefu, aliweza kumpa nafasi. Yani unajua WCB pale huwa wanapeana nafasi kwamba zamu hii ni ya mtu fulani ya promotion, zamu hii ni ya mtu fulani ya promotion. Sasa zamu yake yeye ilikuwa yani ni bado, na of course muda ulikuwa unaenda. Basi Darleen aliweza kumwonea huruma na kusema this time, yani nafasi yangu mimi ya promotion, acha ufanyiwe wewe promotion. Basi kwa kuwa kijana alikuwa ameshaandaa nyimbo zote na nini na vitu kama hivi hapo, kwa mujibu wa Darleen, Diamond alimshangaa kweli Darleen, akasema unafanya hivi kwa nini? Akasema hapana, nafanya hivi kwa sababu nataka kumuona na huyu anakuwa. Of course baada ya kumpa nafasi ndipo alipoanza kutoboa mawingu na kufanya kila mtu aweze kuupenda mziki mzuri kutoka kwa Mbosso Khan. Sasa mpaka sasa hana muda mrefu sana katika mziki, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Of course anarudisha kwa jamii, lakini licha ya yote tutakumbuka kwamba ameweza kuwajengea nyumba nzuri sana wazazi wake. Bonge moja la nyumba nzuri kwelikweli. Niliweza kuwaletea ile video na nikiwaonesha mwenyewe akiwa anarekodi ile nyumba hapa na pale na nini, of course sehemu zote ilikuwa ni bonge moja la nyumba. Sasa basi kwa mara nyingine tena ameona nyumba haitoshi, lakini wazazi wanatakiwa kuwa na usafiri. Ameweza kuwanunulia pia gari, bonge moja la gari ambalo ni nzuri. Of course mnaweza kuiona kama hapo mama yake na Mbosso pamoja na baba yake wako mbele ya gari, na of course unaiona ni gari nzuri, na of course unajua mzazi akifly basi maisha yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Sasa ameweza kushare na sisi hiyo picha tena leo katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe ufuatao: Mwenyezi Mungu atutimizie ndoto zetu vijana wote tunaopambana kwa ajili ya wazazi wetu na kesho yetu. Pia comment amin inshallah kama unaamini kuna siku utatimiza ndoto yako ya kuwapatia zawadi yeyote ya wazazi wako. Of course hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Mbosso Khan.
Na of course tunaweza kuona aina ya gari, sijui mimi si mtaalamu sana wa magari, lakini ni bonge moja la gari ambao ni nzuri, linawatosha sana wazazi kuishi humo. Najua unaweza ukawa na maoni mengi sana, lakini kabla kukupa nafasi ya wewe kuweza kucomment na kuweza kuandika kitu ambacho unafikiria kumshauri ndugu yetu, miongoni mwa watu ambao waliweza kumpongeza ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye aliweza kumwambia kwamba of course ni mwanae, anamuita mwanangu, anampongeza sana na nini na vitu kama hivi hapo. Wengine ambao waliweza kutoa comment zao, mashabiki wengi waliweza kutype amen, amen, amen. Of course umefanya kitu kizuri na nini na vitu kama hivi hapo. Weka comment yako wewe, mtazamo wako ni upi? Basi job mzima ya TZ Time Online TV tutaweza kupitia na kuweka kila kitu sawa kabisa.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.